Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na familia ya kwake Diamond Platnumz. Kiukweli kila kukicha, kila itwao leo wanazidi kudondosha mambo mbalimbali tusiyoyajua kuhusiana na mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Na inavyoonekana ni kwamba mwanamke huyu kasheheni, yani kila sehemu yuko gado 100%. Kuanzia sura, umbile, lakini vile vile mwonekano wa rangi yake na ngozi na nini na kila kitu kiko shwari, kila kitu kiko on point. Lakini vile vile ukiachana na uzuri wa sura na mwili, mdada huyu inavyoonekana pia ni mzuri kimatendo. Yani matendo yake kiukweli yameweza kuwakosha sana familia ya kwake Diamond Platnumz. Ndio maana kila kukicha, kila siku hawaishi kumsifia. Hawaishi kumsifia mwanamke mzuri, una matendo haya na mtu ambaye anafanya hivyo ni Esma Platnumz, wifi mtu huyu. Kiukweli anamsifia sana, kwa sababu jana niweza kukuletea taarifa, anasema kwamba wifi yangu kiukweli amenifundisha jambo kwamba sisi wanawake tunapokuwa na wanaume matajiri si lazima kuwakomba tu hela wao, au sio? Si lazima kuwachuna wewe, hapana. Kuna muda mwingine unaweza kuwa na mwanaume tajiri lakini wewe ndio ukawa unatoa sana zawadi kwake, au sio? So Esma Platnumz akasema amejifunza sana kwenye hilo swala. Sasa hivi tena Esma bwana amekuja hapa na kumposti Diamond Platnumz katika muonekano fulani amazing, ameshikilia maua yake hapo. Alafu anakuja na kusema kwamba jamani, jamani, naomba tutete kidogo, nishafutulia. Jamani, jamani, ndio bibi harusi na sio muhindi, wifi yetu wewe. Ila jamani, hayo majani ni too much. Mnataka kufungua bustani ya maua nini? Maanake majani ambayo ameyashikilia Diamond Platnumz. Sasa anasema kwamba huyu ndo bibi harusi yetu na sio muhindi, na sio muhindi. Anasema ila wifi yetu wewe, hayo majani sasa ni too much. Mnataka kufungua maua nini? Bustani ya maua nini? Anasema kwamba au shoga yako ni muuza maua. Anasema kwamba ila wifi una kaujanja fulani hivi, umekomba madhaifu yote ya maex zake, ukajikuta Kajoli. Kajoli, naona ni wasanii sijui waigizaji na nini. So anasema kwamba ila umekomba maujanja yote, na kwamba ila wewe una maujanja fulani hivi umekomba madhaifu yote ya maex zake na ukajikuta wewe eti ndo Kajoli eti. Anasema nimekupenda mwaya Diamond Platnumz, tumechoka kuitwa Mayuda na wewe hili jina ndo umelileta. Utulie mtoto wa watu ukaja toka kwao. Anasema mzuri, usimtie stress kwa mawazo. Kwamba bwana huyu wifi yake Esma Platnumz ametoka kwao akiwa mzuri mrembo. So anamsihi Diamond Platnumz asimtie stress kwa mawazo. Anasema japo kaja mwembamba anenepe, na mimi wifi yake nipo kukupetipeti, kwamba na mimi wifi yako nipo kukupetipeti, ila jamani basi hivyo vijizawadi vihusike na kwangu basi, sio tu vinaishia kwenu jamani, manake si tu vinaishia kwa Diamond Platnumz. Esma Platnumz naye anaomba apewe zawadi, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba da wifi tu, kwamba wifi tunaye Esma, kama ni wifi tunaye Esma, huyo ni Dida. Huyu hapa akaja akasema kwamba sisi Dadida tunamtaka Zuu, tuseme huko kwamba tusemee huko, wewe una nafasi ya kuisemea hiyo familia dada yetu. Anasema tunampenda Mondi amuoe, tunapenda Mondi amuoe Zuchu, mwanamke tabia na sio sura. Mwambie Lokole atushamuona ampendi Zuu, ndio maana anakuwa anamuongelea vibaya. Kwamba Juma Lokole hampendi Zuhura, ndio maana anakuwa anamuongelea vibaya. Kuna interview moja hivi Juma Lokole anafanya, anasema kwamba Diamond Platnumz ina maana amekosa wanawake wote kabisa, eti aende akamuoe msanii wake Zuchu. Sidhani kama hicho kitu kinaweza kikatokea. Unaona, sasa huyu hapa anasema Juma Lokole tunajua mpendi Zuhura, ndio maana anamuongea vibaya, kwa sababu kwamba maskini maisha yenu bila kiki hayaendi kabisa. Da, huyu akasema kwamba aliyekutuma uje comment ndo kakuharibu. Mwingine akasema kwamba ni nyimbo hiyo wanataka kutoa, sisi sasa inabidi watumie nguvu za kutosha. Hapo mwingine akaja akasema kwamba hii isidingo itaisha lini jamani?
Sasa kwamba da, mbona isidingo. Sasa kwamba da, mshamuanza mapema hii eti kaja mwembamba. Hey, vituko jamani. Sasa kwamba umeona akinona ataambiwa umemaliza pesa za kaka yetu, ngoja tu yetu macho ya. Ila Esma bwana na amerusha kadongo hapo eti ametoka kwao mzuri, usije ukamkondesha kwa stress, lakini akasema umekuja mwembamba wifi yetu, sasa unenepe. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba kwao kulikuwa na shida. Kwa sababu gani kwao atoke mwembamba alafu aje kwa Diamond Platnumz anenepe? Ni kitu ambacho kiukweli wifi hapo umepiga dongo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba unakosea sehemu moja tu kuwalinganisha wanawake wa mdogo wako na wanawake wengine waliopita. Hasa kwamba unanikera kwenye hapo tu, wakati wewe Petiti akapata mwanamke mwingine umempiga stop hata kumuona mwanae, hujifunzi tu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba twende kwa Mange Kimambi, twende kwa Mange app ili tupate ukweli wote. Sasa kwamba kwa Mange hapo uende kufata nini sasa? Hiyo 1000 yako si uweke benki zae. Anasema kwamba peji muongo. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani wifi unavyojitekenya na kucheka mwenyewe kaa chizi vile. Huyu mwingine anasema kwamba nilidhani nimeona peke yangu, kumbe tupo wengi, yani mpaka anaboa. Kwamba wifi anavyojitekenya alafu anacheka mwenyewe mpaka anaboa. Kwa sasa kwamba hapa manake ni cheke kwanza ise. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwenyekiti wetu unasimama, kwamba mwenyekiti wetu unasimama, okay. Kwa sababu kwamba kama ni Zuchu, kama si Zuchu we Yuda, kwamba kama si Zuchu we ni Yuda. Mwingine anasema kwamba Esma una nini, lakini wifi yako akiolewa siku tatu tu zimie zimie kwa pressure, kwamba wifi yako akiolewa siku tatu tu azimie zimie kwa pressure na sie chembe chembe, na sio chambe chambe, tunamwambia anajifanyisha. Anasema kwamba anafikiria kama atakuwa Zuchu huyo mwanamke mwenye moyo wake mgumu kama vita ya kwanza, ni nani atakayeolewa na Diamond Platnumz awe na moyo? Anasema kwamba sio moyo wa Kichina kama Hamisa Mobetto wa kufeki feki. Haya bwana. Umeingia sasa kwamba nimeanza kuchoka na mambo yenu jamani haya. Sasa kwamba hayo maua si walipeana na Zuchu dadangu, au unataka kutuambia nini? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.